Taarifa ni lazima nimpelekee mkuu wangu, na ni vizuri kama akija kujua sufuria itakuja kutusaidia katika mambo yetu.
Wewe Arafa, mbona umekaa hapa nje muda wote? Alafu muda wote unatakiwa ukanywe chai, chai imeshakuandalia iko pale chini. Hebu nenda ukanywe chai.
Baba, mimi nishamzoea mama. Kwa hiyo mimi sijisikii kunywa chai. Hiyo chai yake unaweza kunywa mwenyewe.
Hivi Arafa, ina maana nataka kusema kwamba mamako labda Mwenyezi Mungu angemchukua tu, ina maana ungeshindwa kuishi mwenyewe kwa kuwa mamako hayupo? Hebu naomba unisikilize. Kwa wakati wa sasa unatakiwa uzoe maisha haya, kwa sababu kwa sasa hauko karibu na mamako. Hivyo unatakiwa ubadilike kutokana na nyakati. Nadhani utakuwa umenielewa.
Baba, mimi nilishasema hapo awali. Naomba umrudishe mama hapa nyumbani. Bila hivyo na mimi kutanishinda, nitachukua vilago vangu nitaondoka hapa nyumbani.
Arafa! Arafa!
Bwana Kambwa Makoti, kama unavyoona saizi muda nyosha aenda kushakucha pilika pilika. Hapo wenyewe unaponiona hapa mimi sio mtu wa kuganda. Yaani kwanza mimi mtu wa kazi. Siwezi nikachela kama sina kazi ndugu yangu. Yaani hapo wenyewe unaponiona nimepata kibarua huko bondeni kwa mzee mmoja hivi. Sema kazi yenyewe leo ndugu yangu. He, chambwanya yenyewe anaita. Hamna cha kazi, hamna chochote. Kuna kibostani tu kidogo naenda na kilimia limia pembeni. Kazi imeisha, nachukua mkwanja wangu. Huyo ndio maana nimeamka zangu mapema ili kazi nayo nimalize mapema. Sitaki mbambamba. He.
Sawa sawa ndugu yangu. Hiyo ndo kazi ninayotaka mimi. Tunaenda kufanya wote mimi na wewe.
Eti kazi nyepesi uende na nani ndugu yangu? He. Yaani kwanza ndugu yangu leo sitaki kwenda na mtu yoyote, yaani mtu yoyote. Kwa ulichonionyesha juzi kule bondeni kwa yule mzee. Ah, ndugu yangu umenitia aibu. Na mimi ndo mzamana niliochukua ile kazi. Ah, ndugu yangu maneno niliyaoga. Bosi kaja pale kanikunja kabisa wewe. Hapo umelima umetifua tifua ngambia bosi. Nisamee mimi tena yake ninavyokuambia dela kidogo nimerudisha. Nikamwambia mimi niko siko sawa naumwa. Ndo kidogo kaniachia. Afu leo tena twende wote tena kwa aibu lontia juzi. Ah, ndugu yangu utanisamee. Leo sina mtu yoyote ninavyokuambia.
Duli, mbona unapenda kunichalazia ndugu yangu? Eh? Mbona unapenda kunichalazia sana? Yaani kila siku maneno maneno hayaishi. Unapenda sana kuona mimi mjinga. Wewe kazi ina udogo gani? Kazi ni kubwa ndio unaenda kufanya. Wewe sijai kuona unafanya kazi ndogo. Kila kazi unakufanya ni kubwa. Lakini leo hii unaona mimi sina akili ukafanya peke yako hiyo kazi. Alafu nisikie nikwambie Duli. Kila binadamu anabadilika kutokana na nyakati. Leo mimi, kesho wewe. Unapata kazi unanikataa. Na mimi nikipata kazi nifanyaje? Inabidi tusaidiane bwana, tumetoka mbali sana rafiki yangu. Kumbuka tulipotoka bwana. Duli ulikuwa unaumwa sana, lakini mimi nilikuwa mtu wako wa kwanza kukusaidia matatizo yako. Na mimi nahitaji pesa kidogo tu niongezee pale ili niweze kutimiza jambo langu. Mipango yangu inahitaji pesa. Na ndio maana unaona kama hivyo naangania sasa hivi nifanye vibarua na mimi nipate pesa. Sasa wewe unanikataa inakuwaje?
Kwanza kama bwana hayo maneno tunayozungumza peke yake. Inaonekana sio mtu wa kulima sasa hivi. Yaani tangia anze kuniambia sijui masuala ya kuoa, sijui ya kufanyaje, sijui ya kufungua genge. Au umebadilika kabisa. Mimi kama bwana nakujua kipindi hiko, weka mbili. Ndugu yangu unamaliza peke yako. Hakuna hata mtu anayeshobokea, peke yako unaua. Lakini sasa hivi umekuwa mvivu mvivu. Juzi kipande kidogo tu pale umechoka, afu leo tunaenda tukafanye kazi uniaibishe tena ndugu yangu. Ah bwana utanisamehe. Ila kama ulivyosema ndugu wangu, kwa vile umeng'ang'ania sana, Tunaenda bwana huko. Kwa sababu mtu wenyewe sijaongea naye masuala ya hela, tunaweza tukaenda tukajua kwa huko tukapata hela kidogo tukaelewana. Lakini bwana mimi nakuonya. Ndugu yangu leo ukiniaibisha, ukiniaibisha, ukiniaibisha. Hey, nakutia mibao huko huko shamba. Utashangaa huyu duli au kufanyaje? Kavuta bangi leo. Ila kabla ya kuongozana tunapitia pale bondeni pale. Kuna mfuko wangu pale nimeacha kimiogo kidogo, unajua tukifika shamba tupate chochote kitu.
Huo ndo udugu ndugu yangu. Na nakuahidi leo sitokuangusha. Tutapiga kazi wote pamoja.
Okay.
Sufuria!
Halafa.
Sufuria! Mpaka sasa mamangu ameshaondoka nyumbani. Na pale nyumbani nimebaki na baba. Na mimi nimeshamzoea mamangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie.
Wala usijali kuhusu hilo Arafa. Ni kwa baba yako yuko na ghadhabu kubwa sana moyoni mwake. Lakini mimi nitaenda kukusaidia. Na hapa nilipo niko na mpango. Nitaingia katika ufalme wa baba yako na kumfanya apoteze mawazo. Pia atamsamehe mama yako na kumrudisha nyumbani.
Sufuria, una uhakika utafanya kama ulivyoniambia?
Ndiyo Arafa, umekuwa mwema sana kwangu. Hivyo siwezi kuangalia ukiteseka, ili hali ninajua nina uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo hili jambo nitaenda kulifanya kweli.
Sawa sufuria, lakini yangu ni hayo tu. Lakini nilikuwa naomba nisaidie kumrudisha mamangu nyumbani.
Sawa rafiki yangu mzuri Arafa, wala usijali. Nitaenda kumaliza hili tatizo kwa upande wako. Sufuria we, nakupenda sana we. Ukweli napitia kipindi kigumu kwa sasa, kwa vile niko mbali na mwanangu Arafa. Najisikia vibaya kama mzazi, lakini sina namna ya kufanya. Pia sina budi kuyaruhusu haya yatokee, na haya yote ni baba Arafa ametaka yawe hivi. Lakini hilo halinipi shida sana. Kikubwa ni kuwa nimemzoea sana mwanangu, na wala siwezi kuishi naye mbali. Pia mwanangu bado ni mdogo sana, anahitaji malezi yangu kama mama. Ee Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe katika ile ambayo napitia kwa sasa, kwani ndoa yangu imekuwa chungu sana, na pia mume wangu nimejaribu kumwomba msamaha mara nyingi tu, lakini hataki kunisikiliza. Mume wangu amebadilika sana, hivyo nimeamua kujiepusha na niishi mbali, ili tu niweze kupata amani ya moyo wangu na nijisikie vizuri. Lakini bado kwa kuwa nimemzoea sana mwanangu Arafa, na naamini huko alipo anapata sana tabu. Arafa, umekuja kunitembelea? Karibu mwanangu.
Asante. Karibu mama.
Marahaba, za huko tokako?
Salama. Mama, nimeshaongea na baba na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Umemwambia? Na je, amekujibuje?
Nilimwambia baba, lakini baada ya hapo niliamua kuondoka nyumbani kwa hasira.
Ila asante mwanangu kwa ushirikiano wako. Hata mimi naamini hayo yote yataisha. Unajua Arafa, mimi nilishagundua kosa na baba yako alipaswa nisamehe. Hakupaswa aweke moyo mgumu. Lakini mimi naamini ni sehemu ya maisha. Ipo siku atakaa sawa tu, yataisha na tutaishi wote nyumbani kama zamani. Karibu nyumbani mwanangu.
Sawa mama.
Twende ndani.
Bosi Barafa, afadhali umekuja, maana mwenyewe nilikuwa namaliza vikazi zangu hapa. Nije huko huko kwako. Maana nilikuwa na mazungumzo na wewe. Vipi wewe na Arafa mnaendeleaje na hali?
Kwa sasa Tunaendelea vizuri tu. Lakini nyumbani kwangu pale hadi sasa kuna matatizo makubwa sana. Kwa sababu Mama Arafa ameondoka tu, pia nashindwa kuelewa ni kitu gani kilichosababisha mpaka yeye aondoke nyumbani na kumwacha Arafa peke yake.
No. Mimi nilikuja nyumbani kwako pale na nikamkuta Arafa. Basi kwa hali niliyomkuta nayo Arafa, hata mimi nilijisikia vibaya sana, maana nilimkuta yupo ni mnyonge mno. Nikamuuliza, hivi mama na baba wapo ndani? Akasema baba katoka, ila mama kaenda nyumbani kwao. Yaani alivyoniambia tu hivyo, kwanza moyo ukashtuka. Maana nikajiuliza, hivi paka leo bosi wangu baba Arafa hajamsamehe mke wake, na kashafikia kipindi sasa ameamua amfukuze mke wake arudi nyumbani kwao. Ise nilijisikia vibaya, maana nikafikiria maisha ya yule mtoto. Mtoto kuishi bila mama ni kazi kubwa sana, maana afu mama yake yupo hai, baba yake yupo hai. I say nikaona hamna utofauti na kumnyanyasa kisaikolojia hapo. Bosi wangu Barafa, mimi nikushauri, hebu yamalize haya, maana yule mtoto atateseka.
Ni kweli unachosema Bwana Jibuti. Hivyo kwa mlolongo unavyoendelea, kwa sababu mpaka sasa hivi pale nyumbani hakuna maelewano yoyote kati ya mimi na Arafa. Arafa amekuwa ni mtu wa kuninunia, pia hahitaji kuzungumza na mimi. Na sio hapo tu, hata kile chakula anachokipika mimi hahitaji kula kabisa. Na kuna wakati anaongea maneno hayo ambayo sio kumwambia babake. Na hii yote anafanya hivyo kwa sababu ya mamake. Hivyo kwa sasa nilichoamua ni kumtafuta tu Mama Arafa mahali kokote alipo, imali nizungumze naye haya mambo yaishi. Pia turudi tuishi tu kama zamani, ili mradi Arafa naye arudishe furaha yake.
Shikilia hapo hapo bosi wangu, hapo mtakuwa umecheza kama Pele. Uko kwingine achana nako. Fanya hivyo, mrudishe mke wako, maana yule mtoto atateseka sana. Afu kama unavyojua sisi wanaume tumeumbiwa vifua. Kipindi unataka kujenga kitu lazima tukubaliane na kila hali. Ndio maana wanaume wengi wanaenda kutegua mabomu vitani, mkuti mwanamke. Kwa hiyo bosi wangu, mimi naomba wewe ndio unayojenga, wewe ndio fundi. Nyumba inatengenezwa na msingi. Kwa hiyo hebu shikilia hapo hapo, mtengenezee maisha mazuri yule mwanao.
Sasa mimi nimekuelewa Bwana Jibuti. Kuhusiana na hilo swala nitalifanyia kazi.
Basi sawa.
Samahani sana dada. Najua nitakuwa nakuchelewesha, lakini naomba japokuwa dakika 5 tunaomba unisikilize kama hutojali.
Nakusikiliza.
Kwa jinsi ninavyokuona utakuwa mgeni katika kijiji hiki. Mimi naitwa Kawambwa. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Oh, Halima. Halima, una jina zuri sana. Halima, unajua nini? Samahani tena, naomba niseme samahani. Halima, unajua katika kijiji hiki sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Na ndio maana nilipokuona nikashangaa sana, huyu dada huyu kweli mwenyeji huyu? Nikajua kabisa utakuwa mgeni. Wewe ni mzuri sana Halima. Na wanawake kijiji hiki wote nawajua jinsi walivyo. Ndio maana nilipokuona tukajua wewe ni mgeni. Naomba unisikilize. Kuna kitu nataka nikwambie kizuri sana na ambacho najua wewe huwezi ukakataa kama mwanadamu. Na sisi unajua ni binadamu, lazima tufahamiane bwana.
We kaka vipi? Yaani ndo mara yako ya kwanza kuonana mimi na wewe, lakini unaongea kama unanifahamu vile.
Halima, sisi ni people. Yaani mimi nawe kufahamiana sio kitu cha ajabu. Acha niende kwenye point, maana nazunguka zunguka sana. Unajua Halima, nilivyokuona tu, macho yangu, moyo wangu, kila kitu changu najikuta tu yani kama nimepata stroke, yani nimepooza kwa ajili yako. Yaani nikwambie kitu kimoja Halima. Nimekupenda mwenzio. Nimekupenda kabisa yani.
Yaani hapana kuhusu hilo. Wasichana wapo wengi tu katika kijiji hiki, tafuta utawapata.
Vipi mzee, mda wote kule umeganda? Unapiga piga story na mdada vipi mnafahamiana?
Ndugu yangu, leo ndo nimeamini kweli dunia yote wawili. Yaani kuna mtu namfahamu yupo vile vile kama yule dada. Lakini nimemuuliza maswali sio yeye.
Ndugu yangu, watu duniani wawili wawili eh. Sema sikia ndugu yangu. Yaani sasa hivi sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi, afu nakwambia kitu kimoja. Dunia sasa hivi imebadilika ndugu yangu. Yaani dunia sasa hivi imevaa sketi. Sana sana kijiji chetu, yaani kijiji chetu kinatisha ndugu yangu. Alafu sikuelewi kabisa tabia zako. Yaani mdada umjui, umesimama nao jifa umemfananisha. Alafu sikia mtu unayemwona kumdandia ndugu yangu. Utakuja kuuponza. Ukiona koti ulizege, alafu sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Vingine vyupa vya ncha kali vimesimama, vinakuja kukuchoma ndugu yangu, alafu utakuja kuuponza.
Tatizo ndugu yangu wewe Duli, yani wewe ni mbishi. Unajua kumfananisha mtu wewe? Nimekwambia nimemfananisha au sijaelewa kitu gani hapa?
Nimemfananisha. Haya bwana.
Ondoke bwana.
Arafa, ngoja nikusindikize mpaka pale, alafu nikuache nirudi nyumbani, sawa?
Sawa mama, lakini nataka nikuulize kitu. Hivi bado nampenda baba?
Kwa nini unaniuliza hivyo mwanangu? Unamaanisha mimi simpendi baba yako?
Hapana, nimeuliza hivyo kwa sababu tu.
Mwanangu, mimi baba yako bado nampenda. Nimeishi naye takriban miaka 10 bila kumkosea chochote isipokuwa makosa madogo madogo tu. Na hili kosa ambalo limetokea sasa hivi ni sehemu tu ya kibinadamu ya kukosea. Na sio kama nilimkosea nilifanya mimi kwa kupenda, ni kwa kushinikizwa tu na yule jini mbaya. Lakini kiukweli baba yako bado nampenda na ninatamani turudi tuishi kama zamani mwanangu.
Sawa mama.
Ila mwanangu, naomba nikusisitizie kitu. Naomba usome sana kwa bidii Arafa. Pia unalala kwa wakati na wala usio unachelewa kulala. Umenielewa mama?
Sawa mama.
Hata nikusindikize.
Sasa bosi wangu Barafa, mimi naona ngoja niishi hapa hapa. Maana na kazi ya watu na kazi ya mzee Kipara. Na kama unavyomjua yule mzee, ananongwa, anagubu yule mzee sijui la kulisi. Ila mimi ngoja nirudi nyumbani, ila bosi wangu naomba zingatia yani. Maana yule mtoto kuishi bila mama kitu kigumu sana. Na pia kama unavyojua, nyumba inajengwa kuanzia chini, maana unaanza msingi afu ndio inasimama nyumba kamili. Kwa hiyo bosi wangu mimi naomba tu ufanye uyamalize malize yaishe, mambo mengine yaendelee. Maana yule mtoto naye akikaa vile vile ataathirika.
Usijali bwana Jibuti. Ila nikushukuru sana kwa ushauri wako. Itabidi hilo jambo lifanyie kazi kwa haraka sana. Tena ikiwezekana leo hii, kwa sababu mpaka sasa mwanangu Arafa hana furaha yoyote. Hivyo ili niweze kuirudisha furaha yake, italazimu tu nimtafutie mamake.
Bosi wangu hata mwenyewe utakuwa umenifurahisha sana. Maana hata mwenyewe shemeji nimemzoea. Yaani shemeji nilisikia ameondoka, leo ikafanya pa. Eh bwana, ngoja mimi nikamalize kazi ya watu, maana nisije nikauponza. Maana yule mzee hela yake ya moto. Ngoja mimi nirudi bosi wangu.